Kupunguza kutokuwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Na hapa nishukuru sana viongozi wa dini, wamezungumza vizuri. Kwa nini wanaume wajifanye waungu wa wanawake? Kwa nini wanawake wawe watumwa wa wanaume? Wamezungumza vizuri, na kupitia marekebisho ya sera, sheria na jitihada mbalimbali tunazozichukua za kukuza uchumi, tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo hili la kutokuwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Kwa hakika hapa nataka niweke msisitizo. Kuna mambo ambayo mpaka dunia itakwisha wanawake na wanaume hatutakuwa sawa. Mimi kama mwanamke, Mungu amenipa kazi ya kubeba mtoto tumboni kwangu na kumtoa kwenye mwili wangu, kazi ambayo mwanamume hutaifanya. Hutaifanya hata siku moja. Hata maendeleo gani ya sayansi yafanyike, hutaifanya. Lakini la pili, mwanamume umepewa jukumu la kuniwekea mbegu ili nibebe hiyo mimba na nimlee huyo mtoto tumboni kwangu, kazi ambayo mimi kama mwanamke sitaifanya, hata dunia ishe sitaifanya. Kwa hiyo kuna kazi ambazo Mungu amezigawa za wanawake na za wanaume. Hapo hakuna cha usawa, hapo tunakwenda kama Mungu alivyotuumba. Lakini mengine nadhani maonyesho yameonyesha hapa kwamba mengi ya mengine ya kidunia haya tunaweza kuyafanya, tunaweza kusaidiana. Tumeumbwa tusaidiane, kwa hiyo tunakwenda kusaidiana. Lengo la 11 ni miji inayoendelea, miji mizuri inayoendelea. Hili nalo tunajitahidi kuifanya miji yetu iendelee.